Swali la kwanza la Mungu, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Swali la kwanza kabisa la Mungu anaulizaga nini?
Anasema,
Come on. Aha.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Aha. Rudia tena.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Aha. Aha. Tumelisikia jamani. Swali linasema uko wapi? Haleluya. Aha. Naitwa Simiton. Simiton Ndimbwa, mwenyeji wa Mbeya, mwenyeji wa Dar es Salaam, na siku sio nyingi nitakuwa mwenyeji wa Geita pia. Haleluya. Sasa hizi ni mgeni wa Geita. Amen. Ya, nimekuja hapa kwa neema ya Mungu na kwa makusudi ya Mungu ambayo hata sijayajua kivile sana. Haleluya. Lakini naenda nayo kwa imani. So, swali la kwanza la Mungu. Swali la kwanza la Mungu. Akamuita Adamu alafu akamwambia uko wapi? Haleluya. Nilikuwa natafakari kwa nini hili likawa ndio swali la kwanza Mungu kuwahi kuuliza. Kwa nini Mungu hakuanza na kuuliza Adamu na watoto wangapi? Labda kwa nini utasema alikuwa anajua kwamba Adamu hana watoto. Ni kweli. Lakini kumbushe pia kwamba Mungu alikuwa anajua Adamu yuko wapi. Haleluya. Lakini akauliza Adamu uko wapi? Kunaweza kuwa na umuhimu wa hili swali. Haleluya. Hili swali lazima liwe na kitu cha ziada kiasi kwamba Mungu akalitanguliza kabla ya kuandikwa maswali mengine yoyote. Kiulizo kinatokea kwa mara ya kwanza katika Biblia, Adamu uko wapi? Haleluya. Sasa unaweza ukafikiri kwamba itakuwa Mungu hakumuona Adamu alipokuwa amejificha. Labda tuangalie ngapi? Zaburi ya 119. Zaburi ya 139. Tukianzia mstari wa pili. Je, kwa nini Mungu anauliza Adamu wapi? Kwani Mungu hajui Adamu alikojificha?
Anasema,
Naam.
wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu,
Unajua nilipokaa alafu unajua nilipoondoka. Naam.
umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Aha, come on. Endelea mpaka mstari wa 12.
Anasema, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
Aha. Umeelewa njia zangu zote huwa napita. Aha.
Maana hamna neno ulimini mwangu
Hakuna neno limini mwangu.
usilolijua kabisa Bwana.
Aha.
Umenizingira nyuma na mbele,
Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi,
Inanisumbua kuelewa kwamba unafanyaje mambo haya yote. Aha.
hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
Hey. Yako mbali sana.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Labda niende wapi nijiepushe na roho wako? Aha.
Niende wapi nikuambie uso wako?
Niende wapi niukimbie uso wako? Aha.
Kama ningependa mbinguni wewe uko,
Kama ningepanda mbinguni basi tutakutana wote huko.
ningefanya kuzimu kitanda changu,
Kama ningeenda kulala kuzimu pia sijajificha.
wewe uko.
Aha.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za habari.
Aha. Nikipepea nikaenda pande za mwisho za bahari kabisa.
Huko nako mkono wako utaniongoza,
Cha ajabu nakutana na mkono wako bado unaniongoza.
mkono wako kuume utanishika.
Come on.
Kama nikisema hakika giza litanifunika
Kama nikiweka matumaini kwamba basi giza litanificha kidogo, ha?
na nuru ni inizunguka.
Ingekuwa usiku.
Basi ile nuru ya mchana basi iwe usiku. Aha.
Giza nalo halikufichi kitu,
Aha.
bali usiku huangaza kama mchana.
Usiku unaangaza kama tu mchana ulivyokuwa.
Giza na mwanga kwako sawa sawa.
Aha. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Umemaliza?
Amina.
Inatosha. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi alijaribu kufanya juhudi mbalimbali za kujaribu kujificha mbele za uso wa nani? Wa Mungu. Sijajua kama kuna sehemu wewe huwa unajificha na Daudi hajapataja, lakini kama ni sehemu pana giza basi Mungu anajua, na kama ni sehemu pana mwanga basi pia anaona, kwa sababu nuru na giza kwake viko sawa. Haleluya. Ninachotaka nikwambie ni kwamba Mungu alipokuwa anamuuliza Adamu uko wapi, haina maana kwamba sasa kuna sehemu fulani ambapo Adamu alikuwa amejificha ambapo Mungu hakupajua. Haleluya. Mungu angeliweza kunyoka tu kwenda pale, hey, Adamu naona umekuja kukaa huko kwenye kona leo. Lakini hakufanya hivyo. Haleluya. Mungu angeliweza tu kwenda pale pale kwenye kichaka akasema, Adamu naona leo umekuja kwenye kichaka huko. No. Haleluya. Mwambie mwenzio Mungu hakumfuata Adamu. Alimuita. Haleluya. Mungu angeliweza kumfuata Adamu mpaka kama alikuwa shimoni akasema, hey, leo umeamua leo tuongelee shimoni. Sasa kwa nini Mungu aliamua kuuliza Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi hili ndio swali la muhimu zaidi katika maoni yangu mimi. Swali la muhimu zaidi ambalo kila mtoto wa Mungu anapaswa awe anajiuliza, au kila mtoto wa Mungu anapaswa ajue kwamba Mungu sahihi yuko anauliza, ni kwamba anauliza uko wapi? Haleluya. Uko wapi? Sasa kama Mungu anauliza uko wapi na anajua uko wapi, napata uhakika kwamba kuna sehemu walikuwa wanakutana. Sawa? Adamu hakuweko pale muda ule wanakokutana. Alafu ndio Mungu akasimama pale ambapo huwa wanakutana, alafu akaita Adamu uko wapi? Kutoka pale wanapokutana. Sema pale wanapokutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Pointi ya msingi katika somo hili tunasema hivi: Mungu yuko mahali pote. Sema Mungu yuko mahali pote. Tumeona hapo kwamba Daudi anasema hata ningeenda pande za chini za bahari, mkono wako utaniongoza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mahali pote. Lakini cha ajabu kuhusu Mungu ni kwamba Mungu haonekani mahali pote. Haleluya. Mungu yuko mahali pote, lakini Mungu haongei mahali popote. Haleluya. Hujaelewa? Kanisani hapa na nyumbani kwako kote yupo. Amen. Lakini ukitaka kukua kiroho ukaendelea kusema mimi niko hapa pa nyumbani na hapa nyumbani yupo Mungu. Ni kweli nyumbani hapo yupo Mungu, lakini tatizo nyumbani hapo Mungu haongei. Kwa hiyo ikitokea saa ya kukutana hapa, swali linalokuja, unaitwa nani? Regina, uko wapi? Sio kwa sababu Mungu hajui kwamba saa hizi yuko unamwagilia bustani, alikuwa anasema, eh? Anajua uko kumwagilia bustani. Sawa? Ila anauliza uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko mahali pote, lakini Mungu haongei mahali pote. Tumnunue nini? Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18. Tuanzie tu mstari wa kwanza pale.
Yeremia 18 mstari wa kwanza.
Aha. Naam.
Anasema neno hili ndilo lilimjia Yeremia
Ndilo lililomjia Yeremia
kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu.
Yes. Aha. Aha. Inatosha. Yeremia, ondoka uende katika nyumba ya mfinyanzi.
Huko katika nyumba ya mfinyanzi nitakusikizisha maneno yangu. Swali ni kwamba mpaka hapa Mungu alikuwa anaongea na Yeremia alikuwa anamsikia, lakini Mungu hakuwa tayari kuendelea na mada mpaka kwanza Yeremia aondoke aende nyumbani kwa mfinyanzi. Haleluya! Sio kwa sababu Mungu hapendi nyumba yako mbaya, hapana, ila hivyo ndivyo alivyochagua. Ondoka Yeremia, nenda mpaka nyumbani kwa mfinyanzi, huko nitakusikizisha maneno yangu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu kama alikuwa na makadirio kwamba ndani ya dakika 10 Yeremia atakuwa amefika nyumbani kwa mfinyanzi, uwe na uhakika baada ya zile dakika 10 Mungu alikuwa nyumbani wapi? Kwa mfinyanzi. Na Mungu alikuwa anauliza Yeremia, uko wapi? Kwa sababu saa hizi unatakiwa uwe nyumbani kwa mfinyanzi. Saa hizi sauti yangu imefunguliwa nyumbani kwa mfinyanzi, lakini uko busy sana. Haleluya.
Amen.
Waamuzi sura ya 13. Mungu yuko mahali pote, lakini Mungu haonekani mahali pote, lakini Mungu haongei mahali pote,
13.
lakini Mungu hatokei mahali pote. Waamuzi sura ya 13 umefika?
Ndiyo.
Anzia na mstari wa pili pale. Ukimbie.
Anasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Aha. Yes. Wow. Okay.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa hutasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume.
Aha. Aha. Okay.
Basi sasa jihadhari, jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Endelea, endelea, endelea.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti.
Yes. Yes. Okay, endelea.
Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu wa kutisha sana.
Kama uso malaika. Okay.
Nami nikamuuliza, umetoka wapi? Wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Aha.
Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake.
Okay. Yes.
Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana, nakuomba
Akisema, "Ee Bwana nakuomba."
yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo, kama kumfanyia hayo mtoto, kumfanyia
Aha. Mara ya pili tena. Huyo mtoto.
huyo mtoto
Aha.
atakayezaliwa.
Yes.
Mungu akasikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile.
Yes, yes.
Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikia mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndimi Ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke?
Ndiwe.
Akasema, naam, ni mimi.
Inatosha. Haleluya. Anyway, nilichotaka uone pale ni kwamba huyu mwanamke alikutana na malaika wa Bwana shambani kwake. Lakini akaenda akamwambia mume wake kwamba nimekutana na mtu wa ajabu na ameniambia mambo ya ajabu. Manoa akamuomba Mungu akiwa nyumbani kwake kwamba ee Mungu wa mbinguni, naomba yule mtu atujilie tena. Sasa malaika wa Bwana aliposhuka tena akumfuata Manoa nyumbani kwake. Haleluya.
Amina.
Alienda wapi? Shambani. Tumeelewa?
Amina.
Mke wa Manoa hakuambia malaika, sasa wewe malaika twende nyumbani, baba aliyekuwa anakutaka yupo wapi? Yuko nyumbani. Hapana. Ila alimfuata malaika akamwambia, wewe Manoa, tuende wapi? Kwa malaika. Si unanielewa?
Amina.
Sio kwamba Mungu hakuwepo chumbani kwa Manoa, alikuwepo na ndio maana alisikia maombi. Haleluya. Lakini ili Manoa aweze kuisikia sauti ya Mungu, Manoa alitakiwa ahame pale. Alitakiwa atoke amfuate huko aliko. Sema huko aliko.
Huko aliko.
Sema huko anakoonekana. Sema huko anakoongea.
Huko anakoongea.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu yuko mahali pote. Sawa?
Amen.
Lakini pengine ukitaka kujazwa na Roho wa Mungu utatakiwa uchukue hatua kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni yuko mahali pote. Lakini pengine ukitaka kumuona Mungu utapaswa kuchukua hatua. Nimalizie kitabu cha mwisho katika kuelezea jambo hilo ambacho ni Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10, alafu niendelee. Mungu yuko mahali pote, lakini Mungu haongei kila mahali. Lakini Mungu haonekani kila mahali, lakini Mungu
Mwanzo 28
kuanzia mstari wa 10.
inasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Yes.
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Yes.
Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake.
Okay.
Akalala usingizi pale. Akalala usingizi pale pale.
Yes.
Akaota ndoto. Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
Yes.
Juu ya nchi na nchi na ncha yake
Na ncha yafika mbinguni.
yafika mbinguni.
Aha.
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake.
Endelea.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Yes, yes.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Okay.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini.
Okay.
Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Endelea.
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Aha. Haleluya, inatosha. Kwa hiyo Yakobo yupo na safari yake, anamkimbia Esau. Katika hiyo safari ambayo ni ndefu, alitakiwa kulala sehemu nyingi tu. Lakini siku hii akishakuwa ametoka Beersheba, akalala hapo na akalalia jiwe fulani hivi. Haleluya. Alipolala pale katika usingizi, akaona ngazi ndefu ambayo ncha zake zinafika mbinguni. Alipoiona ile ngazi, akaona malaika wa Bwana wanapanda na kushuka, na akamwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Na Bwana akaanza kuongea na Yakobo kwamba nitakulinda popote utakapoenda na nitakurudisha tena katika nchi, na kupitia wewe dunia nzima itabarikiwa. Yakobo akaamka akasema, ha, kumbe mahali hapa yuko Mungu, wala mimi sikujua.
Nilichukulia tu ni kama maeneo mengine yote ambayo niliwahi kwenda. Kwa sababu maeneo mengine yote nilikuwa nikilala nakabwa kidogo, nikilala naota ndoto za kawaida tu. Lakini leo nimelala hapa, kilichotokea, kuna ngazi ambayo ncha zake zimefika mbinguni na nikamsikia Mungu hapa. Baada ya pale Yakobo aliendelea kulala sehemu zingine nyingi na kumsikia Mungu tena. Haleluya. Kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu alikuwa amepachagua ili watu waisikie sauti yake. Kuna mahali ambapo Mungu amepachagua ili watu waone maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu huwa anasimama mahali pale alafu anauliza, wewe unaitwa nani? John. Gideon. Gideon, uko wapi? Haleluya. Ndio Mungu huwa anasimama pale na anauliza, Felista uko wapi? Sio kwa sababu amekuacha au hayuko pamoja nawe, hapana, ila kwa sababu sasa ulitakiwa kuwa sehemu fulani ukisikiza maneno yangu, ulitakiwa kuwa sehemu fulani ukiona maono. Haleluya, ukifanya jambo fulani, lakini haupo, uko busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu swali la kwanza la Mungu lilisema, Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize nikwambie. Unajua iko hivi. Nimefuatilia kuona kwamba ni watu gani ambao Mungu huwa anawainua na kuwatumia sana. Nimegundua kwamba watu ambao wanatumiwa na Mungu sana sio watu wenye vipaji. Haleluya. Sio watu wenye vipaji. Kuna watu wana sauti nzuri za kuimba bwana, lakini wakiimba roho wa Mungu ashuki. Si unajua hilo? Ila wana sauti nzuri za kuimba, ila wakiimba roho wa Mungu ashuki. Lakini nikagundua kwamba Mungu pia hahangaiki na watu wenye pesa. Yaani Mungu hatishiki na pesa za mtu. Haleluya. Nikagundua kwamba Mungu watu ambao huwa anawatumia sio wengi walikuwa na historia ya kuwa na pesa nyingi. Hapana. Haleluya. Lakini nikagundua pia kwamba watu ambao Mungu alikuwa anawatumia sio wengi ambao walikuwa wanategemewa na jamii kwamba hapa anaweza kuwa fulani. Haleluya. Kwa hiyo ikawa inanitesa kwamba sasa ni watu wa namna gani ambao Mungu anataka kuwatumia, ni watu wa namna gani ambao Mungu anataka kuwainua, kwa sababu hata mimi pia napenda niinuliwe na Mungu. Eh? Na mtu hapendi kila siku wewe ndio kupanda daladala tu. Hamna, siku zingine daladala zisimamishwe pembeni upite, si ndio? Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila siku wewe wakupiga kula tu, siku nyingine na wewe upigiwe. Si inakuwa nzuri eti? Sio kila siku wewe wakulipa nauli tu. Ah, bwana mambo gani? Siku nyingine wewe unalipa dereva wako mshahara kwa kukuendesha mwezi ushi. Uliniendesha vizuri na kupa na off. Eti eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku wewe wakulala nyumba tu kama manyasi tu. Siku nyingine watu waseme kwani ile nyumba ya nani? Eti eh? Lakini kama angalia ni watu gani ambao Mungu anawainua. Kakuta sio watu wanaokuwa wanategemewa, sio watu wenye vipaji. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Absalom. Absalom muonekano wake ulikuwa wa kifalme. Nini? Muonekano ulikuwa tofauti. Kuwa na nywele ndefu kama za kifalme. Alikuwa na sauti nzuri kama ya kifalme. Alikuwa na busara kama za kifalme. Alikuwa na akili kama za kifalme, lakini Mungu akapiga chini. Akachukua Suleiman. Haleluya. Yes. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa nani wale ndugu zake na Daudi walikuwa mapande ya mtu. Yeah. Eliabu, eh? Yep. Pande ya mtu yanafaa kabisa. Wakati Heli anaambiwa nani? Yes, anaambiwa tumekuja katika nyumba hii kuna mfalme tumtie mafuta. Akasema ah, bila shaka ndio. Mungu akasema no, toa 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 hiyo toa. Basi ni huyu angalau anafuatia. Toa. Itakuwa ni huyu. Toa. Yule mzee alikuwa na watoto 7 na alipeleka watoto 6.
Umeelewa? Alikuwa na watoto wangapi? 7. Alafu kwenye kuinuliwa na Mungu alipeleka watoto wangapi? 6, kwa sababu watoto 6 ndio walikuwa na vigezo. Haleluya. Hao 6 tu ndio walikuwa na nini? Na vigezo. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu akawaacha wenye vigezo. Akaenda kumtafuta kijana mmoja ambaye hayupo hata nyumbani sasa hivi, yuko busy sana. So ikawa inanisukuma kutaka kujua kwani kigezo cha Mungu ni kipi? Napenda na mimi siku moja nisemekane kuwa mhubiri wa injili mkubwa ambaye alibadilisha kizazi. Sio tu unafahamika tu kijijini hapa hapa. Hapana bwana. Ningependa na mimi katika huduma yangu maiti zifufue katika ibada moja kama hii, maiti 300 zimefufuliwa. Si nzuri eti? Ehe, ndio ninavyotaka. Lakini nawezaje kufika hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nawezaje kuwa mimi mambo ya kwamba kila siku tunakopa hela benki siyapendi. Napenda mimi niwe na benki tunakopesha. Eti si nzuri? Kila siku ameninyima mkopo. Pata hasira basi. Mmeninyima mkopo, sasa mtakuja kukopa kwangu. Yeah. Lakini tunafikaje hapo sasa? Ni mtu gani ambaye Mungu atamtoa huko aliko akampeleka pale? Sema swali la kwanza la Mungu. Haleluya. Wewe nikwambie kwamba kuna mtu ambaye Mungu alimpangia aishi milele. Kuna mtu ambaye Mungu alimpangia kwamba hataugua kabisa. Haleluya. Kuna mtu ambaye Mungu alimpangia hata zaa kwa uchungu. Yuko? Alikuwepo, nikwambie. Haleluya. Umjui, nakwambia nani. Haleluya. Kuna mtu ambaye Mungu alikuwa amemwekea migodi yote ya dunia ya kwake yeye na mke wake. Lakini wakati Mungu anaenda kupiga stori naye alishangaa jamaa hayupo. Haleluya. Nilichokuja kufahamu ni kwamba kigezo cha Mungu itakushangaza kwamba hata sio utakatifu. Haleluya. Tumefundishwa tu hivyo kwamba Mungu anaangalia utakatifu, ni sawa, lakini kwa kiwango gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unaumwa malaria, umelala kwenu nyumbani, alafu mwingine akawa anaumwa, tuchukulie ugonjwa gani? Kansa, ila amelazwa hospitali. Unajua nani mwenye uwezekano wa kupona? Malaria na nyumbani kwako yanakuua. Wa kansa atapona kwa sababu yuko wapi? Anapatikana mahali anapotakiwa kufanyaje? Kupatikana. Wewe na malaria yako hupatikani mahali unapotakiwa kufanyaje? Utakufa. Ngoja nirudie tena. Haleluya.
Amina.
Inawezekana huko hapa kanisani nasema yani mimi dhambi zinanisumbua kuacha. Mchungaji angejua hapa angenifukuza. Nina matatizo. Kwa nini Mungu usinijalie nikawa kama fulani? Naona hata aibu kuja kanisani. Kila siku mimi tu. Haleluya. Hata ambao hawajaokoka wananishinda. Siku nyingine ambao hawajaokoka wanaanza kunipa elimu kwamba lakini wewe mlokole, mtumishi au usingetakiwa kujibu hivi. Wa mataifa wananielekeza. Haleluya. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, hawa wanaokuelekeza na hawaji kanisani, hizo hizo dhambi ndogo walizonazo zitawaua. Alafu wewe unayepatikana kanisani, hizo kubwa hizo Mungu atakutibia, kwa sababu unapatikana mahali sahihi. Si umeelewa? Haleluya. Juzi pale pale wakati niko Dar, alikufa kijana mmoja, tuko chuo. Kijana wa chuo miaka kama 25 26. Alikufa kwa malaria. Nini? Yaani malaria iliua mtu. Na hisi ilienda kujisifia sana. Haleluya.
Kwa sababu teknolojia ya dawa imekuwa kiasi kwamba hata maisha yameongezeka urefu. Si unaelewa? Kisayansi ni kwamba maisha binadamu tumeongezeka urefu wa maisha kwa sababu ya teknolojia imefanyaje? Imekuwa. Kijana mmoja juzi kati hapa kagongwa na gari. Hapo Geita nafika tu nasikia watu wanaongeongea. Gari limempita, likapita juu ya mguu wake. Yule dereva akasikia umegonga mtu, kwa hiyo akaamua kurudi nyuma. Kumbe akapita mara ya ngapi? Ya pili. Lakini anasema amewaishwa hospitali na anaendelea vizuri. Umeelewa? Yule alikuwa wakufa ila akapelekwa sehemu sahihi. Umenielewa? Kwa hiyo atapona kuliko yule mwenye malaria anayelala nyumbani kwake. Tuache hayo. Haleluya. So nikataka kujua Mungu anatumia kigezo gani kumwinua mtu. Nilichokuja kufahamu ni kwamba Mungu haangalii uwezo wako. Mungu haangalii kipaji chako. Mungu anaangalia kupatikana kwako. Haleluya. Je, utapatikana? Utapatikana? Nitakapohitaji mtu wa kufunga siku 3, utapatikana? Nitakapohitaji mtu wa kwenda kuombea wagonjwa, utapatikana? Haleluya. Utapatikana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Sema ana uwezo wote. Haleluya. Kwa hiyo hahitaji muongezee uwezo. No, no, no. Iko hivi. Ni kama vile 1 jumlisha milioni 1. Jamaa anakuambia nataka nikupe milioni 1 ikusaidie kidogo katika, nimesikia unataka kujenga nyumba. Nasema na mimi mwenyewe nina jelo hapa. Tuongezee. Mimi singekaa kimya tu. Haleluya. Kwa sababu ya kwako ni ndogo sana, haiwezi kuleta matokeo. Nimesemaje? Wengine hawajasikia. Nasema hivi, kipaji chako ni kidogo sana kiweze kuleta matokeo ya kimungu. Uwezo wako wa kuongea ni mdogo sana kuweza kuleta ushawishi wa Roho Mtakatifu. Simuelewa? Ni kweli unajua kusimama mbele za watu na ukaongea kwa busara, lakini kwa uwezo wako ni kadogo sana kuweza kusababisha watu wakamuona Mungu. Kwa hiyo Mungu hatamani hako ka uwezo kako. Anakutaka wewe. Umeelewa? Ili kupitia wewe aweke uwezo wake. Na uwezo wake ndio utakaobadilisha maisha ya watu. Haleluya. Kwa sababu Mungu kitu kimoja huwa hataki kufanya vitu kwa jina lake. Huwa hataki kufanya vitu yeye kama yeye. Kwani nikwambie kitu kimoja, Yesu anaweza kufanya tu hivi. Hii inaitwa nini? Mji Nyamigota yote wakaokoka, wote akafanya tu hivi. Wote wakaokoka, lakini hataki. Anasubiri mtu mmoja aende pale Nyamigota aseme Yesu anaokoa, Yesu anaponya, alafu ndo wanaanza kuja. Sio kwa sababu ya uwezo wa huyu aliyesema, hapana, kwa uwezo wake ni kadogo sana, akawezi kumuokoa hata yeye mwenyewe. Lakini Yesu alimuhitaji apatikane ili Yesu atumie uwezo wake yeye kumfikia mtu mmoja. Haleluya. Mungu anaweza akafanya tu hivi mkono, wagonjwa wote dunia nzima wakapona. Lakini afanye hivyo. Akasema nendeni nyie mkaweke mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji mtu. Hataki afanye vitu yeye kama yeye. Anaweza. Lakini no. Anataka wewe. Swali ni kwamba utapatikana? Unapatikana kwa kiwango gani? Unapatikana wewe kanisani mbele za Mungu kwa kiwango gani unapatikana? I say, juhudi zako ni ndogo sana kuweza kuyafikia malengo ya Mungu. Bidii yako sijui nini kidogo sana. Mungu anataka kutumie wewe Kufanya mambo makubwa. Lakini wasiwasi ya Mungu ni hii hapa. Utapatikana? Haleluya. Kwa hiyo nataka uchukue kipaji chako ukiweke nyuma huku. Usijivunie kipaji. Usijivunie uwezo. Kwa sababu uwezo wako ndio kwanza Mungu hana shida nao. Haja ya Mungu ni kwamba utapatikana. Hebu niangalizie kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya kwanza. Yoshua 1. Mstari wa kwanza na wa pili. Utapatikana. Mungu nibariki maisha yangu. Mungu nijalie magari. Akikupa gari utapatikana? Au ibada ndio itakuwa ndio? Yoshua 1 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu nijalie ndoa. Akikupa mume utapatikana au utasema nampikia chai?
Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa, mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu umekufa.
Yes. Yes.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Inatosha. Haleluya. So hapa kulikuwa na shujaa, mtu aliyetumiwa na Mungu kupita kawaida. Pasua bahari ya Shamu, pasua mnyamba ikaleta maji. Mara chakula kikashuka miaka 40. Ila yule mtu amekufa. Mungu anatafuta nani tena awe na jina kubwa kama la Musa? Haleluya. Mungu anaangalia ni nani tena ambaye atashika hii nafasi kubwa kabisa ambayo inatetemekewa na dunia nzima, wanatetemeka kwamba usifanye mchezo na Israeli. Lakini ni nani ambaye anaenda kukaa pale juu? Haleluya. Mungu aliwaona wenye vipaji lakini aliwakataa. Mungu aliwaona wanaoweza kuongea vizuri lakini aliwakataa. No. Mnaweza kuongea vizuri sawa, ni sawa kabisa. Mnaweza kuongea vizuri sana na Israeli watawasikiliza, lakini no. Haleluya. Mungu aliwaona watu wenye ushawishi lakini aliwakataa. No? No. Mungu akaenda akamtafuta mtu anaitwa Yoshua mtumishi wa Musa. Sema mtumishi wa Musa. Sema tena mtumishi wa Musa.
Mtumishi wa Musa.
Sio mtumishi wa Mungu. Sikiliza vizuri. Mungu anatafuta mtu wa kumtumikia yeye, lakini akampata mtumishi wa nani? Labda nikwambie kwamba mimi nimeona kwamba Caleb alikuwa na imani kubwa hata kuliko Joshua. Kwa sababu wakati ule mpasuko unatokea, maneno aliyoongea Caleb ni ya kishujaa kuliko aliyoongea Joshua. Lakini Mungu akasema, Caleb, kijana mzuri sana lakini tulia hapo hapo. Ila Kanaani utaingia. Lakini habari ya kuchukua hiki kiti, kuna kigezo umekosa. Mungu akamchagua mtumishi wa Musa. Kwa nini? Kwa sababu wakati Musa ameenda mlimani juu, Yoshua alikuwa anapatikana pembeni hapa. Wakati Musa ameenda kuongea na wana wa Israeli, Yoshua alikuwa anapatikana hapa pembeni. Wakati Musa ameenda kuoga, Yoshua alikuwa anapatikana pale kwa nje. Wakati Mungu anashuka kwenye wingu, Yoshua alikuwa anapatikana pale pembeni. Mungu akasema, huyu hawezi kuongea vizuri sana, hana kipaji sana vile, imani yake ya kawaida tu, lakini anapatikana huyu. Huyu ananifaa. Kwa sababu gani? Anapatikana huyu, anapatikana. Haleluya. Hao wengine wanaweza kuongea lakini hawapatikani. Hao wengine wanaweza kuimba lakini hawapatikani, hata kwenye mazoezi hawaji. Ingawa wana sauti nzuri ya kisolo, unasikia kama tuko studio, lakini hapatikani, ndio tatizo. Kwa hiyo piga chini. Amna, hiyo ni maoni yangu. Hayo ni maoni yangu. Haleluya. Tatizo lake hapatikani. Kwa hiyo anaenda kwa uzoefu, kwa sababu hapatikani mbele za Mungu, na Mungu hawezi kuchagua mtu kama No. Mimi sijajua una vipaji kiasi gani Mungu alikujalia. Lakini wasiwasi yangu ni moja tu, unapatikana? Mchungaji akitisha maombi hapa utakuwepo? Mimi sijajua Mungu anakutumia kiasi gani, pengine unahubiri vizuri kuliko mimi hapa. Nasema mchungaji naye acha kutupanga watu, tuna upako hapa. Mimi ibada wote hao wangekuwa wanalia sasa hivi hapa. Ni sahihi kabisa. Lakini tatizo ni moja. Unapatikana. Hiyo ndio wasiwasi. Haleluya. Mimi sijui Mungu amekujalia kuwa na uwezo gani wa kutafuta pesa. Wengine wanatafuta pesa mpaka unasema nitatafuta pesa mpaka nitapewa katibu wa kanisa. Lakini kuwa katibu sio swala la pesa tu. Linahitaji pia upatikane ujue. Tutakiwa ibada za katikati pia uwepo. Na za wamama zingine zikuje uchungulie wamekuja. Utapatikana, unataka tu cheo. Utapatikana. Haleluya. Ni kweli Mungu amekujalia uwezo wa tofauti. Na pengine unaona kama sisi hatukutambui. Na pengine tumetumiwa na Mungu kwa sababu swali la Mungu sio unaweza kuimba kiasi gani, hapana. Swali la Mungu sio unaweza kutoa sadaka shilingi ngapi, hapana. Swali la Mungu sio una uwezo gani. Swali la Mungu ni unapatikana. Uko wapi Adamu? Sio kwamba Adamu una shida gani. No, Adamu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wengi wako, yani Adamu mpumbavu sana. Adamu alitenda dhambi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ushatenda dhambi nyingi kuliko za Adamu. Adamu alitenda hii, akurudia tena. Wewe umerudia mara ngapi? Haleluya. Acha kumlaumu Adamu. Haleluya. Unapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ainue mamilionea hapa kanisani. Mungu anataka magari yawe yanapaki hapo. Na ndivyo itakavyokuwa. Lakini wasiwasi ni kwamba ukishapata gari, sijui kama utapatikana. Haleluya. Mungu anataka akuinue sana, wewe mwimbaji mkubwa sana hapa Geita. Changamoto ni kwamba ukishainuliwa namna hiyo, baada ya wewe kuimba hapa utaendelea kubaki huko ibadani hapo, sema mchungaji, nina mwaliko. Nina mwaliko. Haleluya. Waimbaji wengi wanaanguka kiroho kwa sababu baada ya Mungu kuwainua wanakuwa wakubwa kuliko ibada. Umenielewa? Anakuwa mkubwa kuliko ibada. Kwa anakuja ibadani saa ya kuimba na anamaliza ibada baada ya yeye kumaliza nini? Kuimba. Anawahi sehemu. Na kule sio kwamba anawahi neno la Mungu, anawahi muda wa yeye kuimba na anaondoka muda baada ya yeye kumaliza nini? Kuimba. Mungu anaanza kusema, kijana wewe, kumbuka nilikuinua kwa sababu ulikuwa unapatikana. Sasa unaacha kupatikana, utaanguka kama Adamu kwa sababu haupatikani. Lapo shaka tiba satakana. Ha lotija manakano musunde klastesh. Niko sandi mechaya na kazi. Yaani Roho Mungu ananisukuma nimalizie kwa style hii. Nimalizie jambo moja lingine. Kupatikana mbele za Mungu kunaanza kwa kupatikana hapo kanisani. Kunaanzia wapi? Patikana kanisani. Kunaanzia, sio kunaishia, ndio kunaanzia. Ni kama vile kusoma shule, unaanzia shule ya msingi.
Ndipo unaenda sekondari. Huu ndio msingi. Lakini leo Mungu ananisukuma niongelee vitu vya mbele zaidi ya hapo sasa. Sema twende hatua nyingine. Sema twende hatua nyingine. Haleluya. Kupatikana mbele za Mungu. Ukishamalizana na swala la kupatikana kanisani, ni kupatikana mbele za uwepo wa Mungu. Haleluya. Mbele za uwepo wa Mungu. Musa alimwambia Mungu, nataka nizione nguvu zako. Nataka nione utukufu wako. Nataka nikuone Mungu. Haleluya. Mara nyingi tumehitaji vitu vya kawaida tu. Yesu nipe uzima. Yesu nakushukuru kwa sababu umenipa afya, asante. Ni sawa. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu hajaishia hapo. Haleluya. Yesu ana kipimo alafu ana kiwango kingine tena zaidi hapo. Ndicho ambacho nataka tukitamani. Amen. Tutamani nguvu za Mungu zaidi ya hapo. Ilikuwa kwenye bajaji juzi, natembea hivi naelekea hivi mjini. Wadada fulani wakawa wanasema, kama mtu hajawahi kunywa pombe haijui raha ya dunia hii. Jamani, pombe, acha pombe ndio starehe ya dunia hii. Nikamwambia sasa, kwa taarifa yenu mimi ninafahamu sasa kitu kikali kuliko pombe, starehe kali kuliko pombe ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni nini? Haleluya. Kupatikana mbele za Mungu ni pale ambapo tunatoka katika ulimwengu huu wa damu na nyama, tunaingia katika ulimwengu wa mawasiliano na Mungu. Nitaufikiaje? Ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu ni halisi kuliko hivi unavyosikia tu kawaida. Watu wengi hawajaionja bado ladha ya Mungu. Bado Mungu wanamsikia tu. Wengine wamekuja hapa kanisani kwamba wasije wakasema hauzuri kanisani siku hizi, maana Jumapili iliyopita sikuenda na iliyopita nayo sikuenda. Ndio kaja. Nataka nikwambie ni bado hujakutana na yeye mwenyewe halisi. Lakini Mungu ana uhalisia zaidi ya kukupa gari, zaidi ya kukupa pesa, zaidi ya kukupa ndoa. Ana uhalisia wake zaidi ya hapo. Haleluya. Na uhalisia huo ameufunua kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu Mungu Baba alikuwa Mungu wa watu, Mungu wa watu, wa Mungu wa Israeli, anajiita kabisa Mungu wa Israeli. Lakini Yesu Kristo alikuja Mungu pamoja na wanadamu, pamoja, ndio maana alitembea nao hivi. Ila baada ya hapo amejifunua kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa sio Mungu wa, hapana, ameenda hatua nyingine, akaja Mungu pamoja, akaona haitoshi, sasa tuko kwenye Mungu ndani ya. Haleluya. Sasa tumevuka level ya kuwa pamoja na Mungu, tumeingia Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya. Na uzungumzia uzoefu wa Roho Mtakatifu ambao mtu anaupata. Haleluya. Hapa ndipo ninapozungumzia habari za kupatikana. Kupatikana sio tu habari za kuja kanisani. Ni sawa umekuja kanisani, lakini kuna level zaidi ya hapo. Unaweza ukaja hapa kanisani mkavu na ukaondoka mkavu kwa sababu haukufungua moyo wako ukutane na Mungu. Yakobo anasema Mungu kumbe yuko mahali hapa, alafu mimi sikujua, nilichukulia tu kawaida, sikufungua moyo. Na mimi nataka ufungue moyo kwa sababu Mungu pia yuko mahali hapa. Na maombi yangu siku ya leo, Mungu aonekane. Sio tu kwenye naamini katika miujiza, lakini ninachokijua Mungu amevuka level za miujiza. Haleluya. Mungu ni mtu halisi kwa njia ya Roho Mtakatifu, ni halisi ambaye unaweza ukamsikia anaongea. Okay, nafikiaje huo uhalisia? Namna mbili tu. Cha kwanza ni kutafakari maneno ya Mungu. Hapo utakuwa umepatikana. Haleluya. Maneno hayo uliyoyasikia leo usiandike kwenye daftari na kuyaacha. Inasikitisha kwa wengine hata kuandika hawajaandika. Lakini sio yaishie hapa. Ni upate muda utafakari. Utafakari ni kufumba macho yako na kuanza kuyaona lile neno la Mungu katika uhalisia wake. Kwamba Bwana umesema ya kwamba nimeketishwa na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Juu sana kuliko falme zote na mamlaka na nguvu na usultani. Oh Yesu, ninakushukuru kwa sababu mimi siko chini ya wachawi. Kumbe mimi nimeketishwa juu sana kuliko katika ulimwengu wa roho, juu ya falme, juu ya mapepo, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Oh, come on, siwezi kuogopa pepo kwa sababu mimi niko juu sana kuliko wao. Nimeketishwa na Kristo, nimefufuka pamoja na la. Hapo sasa umeanza kupatikana mbele za nani? Hapo unapatikana mbele za Mungu. Haleluya. Ni pale ambapo utaichukua Mathayo alafu ukaisoma alafu ukasema come on. Hivi huyu mama alipataje mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Mbona sielewi? Kwa uwezo wa Roho. Ndio vitu gani hivi? Ni pale ambapo utaamua kutulia na kutafakari, aha, kama huyu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kuwa na mwanaume, na mimi naweza kupata biashara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Okay. Na mimi naweza kupata mchumba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Okay. Sio lazima nilalelale na wanaume ndio nipate mchumba. No. Naweza nikapata kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Oh Mungu, nakushukuru kwa ajili ya uweza wa Roho Mtakatifu ambao kwa ajili ya huo na mimi napata mpenyo kama alivyopata Mariam kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sio tu kusoma Biblia. Kusoma Biblia ni lengo ya kwanza, lakini kuitafakari, hapo sasa unapatikana. Kumbuka swali la Mungu ni uko wapi? Haleluya. Kodi kesi. Kupatikana. Lakini namna ya pili ambayo unaweza kupatikana mbele ya Mungu ni kwa njia ya maombi. Haleluya. Paulo anasema nikiomba kwa akili huomba. Lakini nikiomba come on, nitaomba kwa akili alafu nitaomba kwa roho pia. Kwa sababu kuna kuomba kwa akili alafu kuna kuomba kwa roho. Kupatikana mbele za Mungu ni pale ambapo tumeswitch kutoka katika kuomba kwa akili. Jamani, muda umeenda, sitasoma maandiko yote haya. Kutoka kuomba kwa akili sasa tumeingia kuomba kwa nini? Kwa roho. Hapo tumeenda kupatikana mbele za Mungu. Paulo anasema kabisa akili zangu hazina matunda. Maanake akili zangu hazielewi. Maanake akili zangu zimeachwa sehemu, sasa niko katika ulimwengu mwingine nikiwasiliana na Mungu mambo mengine ambayo hata ukiniuliza mimi mwenyewe siyajui. Hapo sasa wewe umepatikana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaomba, lakini usiishie tu kuomba kwa akili. Tumuombe Mungu tutoke hapo, tupatikane mbele za Mungu, tuvuke. Haleluya. Ndipo sasa tunaweza tukaanza kuyasikia na mapenzi ya Mungu. Siku moja walikuwa watu kadhaa wameamua kupatikana mbele za Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba waliamua kumfanyia Mungu ibada kwa kufunga na kuomba. Wamepatikana mbele za nani? Za Mungu. Biblia inasema kwamba ndipo Roho wa Mungu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi iliyowaitia. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anataka kuliongea lile neno siku nyingi, lakini walikuwa hawapatikani. Haleluya. Alipenda siku nyingi Barnaba na Sauli waambatane katika huduma, lakini walikuwa hawapatikani. Lakini siku hiyo walipokuwa wamepatikana kwa kufunga na kuomba, ndipo wakasikia shauri la Mungu ni nini? Shauri la Mungu ni wewe na wewe muondoke. Haleluya. Kwa hiyo nataka na wewe uanze kuweka mkakati wa kupatikana mbele za Mungu. Kupatikana mbele za Mungu, anza kwa kupatikana hapa kanisani. Nimeokoka mwaka 2006 mwezi wa 7. Mpaka leo hii itakuwa miaka 10 na ngapi? 17, I don't know. Lakini mpaka leo hii Jumapili ambazo sijapatikana kanisani ni hizi mbili. Ngapi? Mbili. Jumapili ambazo sikuwepo kanisani ni mbili. Moja, tulikuwa tumesafiri tuko kwenye treni, treni ikachelewa. Kwa mpaka Jumapili tukawa bado tuko kwenye treni. Tuko Jumapili ya kwanza ya mimi kukosa kanisani, nikashangaa kwamba hivi Jumapili ambayo haupo kanisani huwa inafananaje? Jua huwa linatokea wapi kwenda wapi? Nyingine ni wakati Mungu ameniita, sasa nimekataa kuitika wito wa kuwa pastor. Nilikuwa natoka kwenda kanisani, nilipiga kama shoti ya umeme, pa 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 pa. Nikasema nimeelewa. Nikarudi ndani kulala. Sasa kwani nikiwa pastor kwani kuna shida gani? Ndio Jumapili hiyo ikawa ya pili ya mimi kutokuhudhuria kanisani. Na kushangaa kwamba nimechoka leo, nitaenda kanisani. Au upo serious? Utabaki hivyo hivyo kwa sababu Mungu anaangalia anayepatikana. Mungu haangalii mwenye nguvu. Mungu anaangalia mwimbaji mwenye sauti nzuri. Na Anaangalia anayepatikana ni nani. Haleluya.
Amina.
Jumapili kwako kama Jumanne tu. Mpaka unasahau kwamba leo ni Jumapili. You are not serious. Una mchezo. Sahau kuona mkono wa Mungu. Sahau. Utapambana kwa jasho tu. Lakini kwa neema ya Mungu forget, kwa sababu haujakidhi kigezo muhimu kinaitwa uko wapi. Haleluya. Lakini ukitoka hapo sasa, nenda kayatafakari maneno ya Mungu. Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Utakapofanyaje? Sio ndipo nitakapoikufanikishia njia yako. No, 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 no. Ndipo wewe mwenyewe Yoshua utakapoifanikisha njia yako wewe mwenyewe, kwa sababu kufanikisha njia yako kupo katika wewe kutafakari maneno ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo badala ya kusema wewe Mungu nikumbuke, Mungu anakuuliza unapatikana? Tunaposema kupatikana tunasema unatafakari. Wewe Mungu niinue. Haupatikani. Haleluya. Tunapozungumzia kupatikana tunazungumzia unatafakari maneno ya Bwana au yanaishia hapa? Wengine wapo kanisani hapa mwaka wa 5 na Biblia hawana na hawana mpango. Sio tu hawana, ila hawana nini? Mpango nayo. Utabaki hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Haupatikani. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo. Heri mashamba.